Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Yes, ebana, aliyekuwa CEO wa klabu ya soka ya Simba ambaye ni mshauri wa klabu ya Yanga hivi sasa, Senzo Mbatha Mazingisa, siku ya leo Jumatano Novemba 11 amehojiwa na maafisa wa polisi kituo cha Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa mitandao mbalimbali ya kijamii imeeleza kwamba sababu za Senzo kuhojiwa ni kuwepo kwa tuhuma za mawasiliano ya siri baina yake na aliyekuwa mkurugenzi wa wanachama wa Simba, hapa namzungumzia Hashim Mbaga. Hivi karibuni Mbaga aliwekwa ndani akituhumiwa uwepo wa mawasiliano baina yake yeye na Senzo ambayo yalilenga kuihujumu klabu ya soka ya Simba, sababu ambayo inadaiwa hata mshauri huyo kuweza kuhojiwa na polisi. Senzo aliwahi kuwa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba ambapo alijiuzulu nafasi hiyo na kwenda kuajiriwa na mahasimu zao wa jadi klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Katika kuthibitisha taarifa hizi, kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Edward Bukombe amekiri kuhojiwa kwa Senzo kituoni hapo Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Alieleza, ni kweli leo Senzo aliitwa kwa ajili ya kuhojiwa na alishaachiwa muda mrefu. Alihojiwa na idara ya upelelezi, bado hawajanipa mrejesho zaidi mpaka sasa, alieleza RPC Bukombe. Hiyo ndo taarifa rasmi kutokea kwa kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Bukombe, ambaye tumesikia akieleza kinaga ubaga swala la Senzo kuweza kukamatwa. Wiki kadhaa zilizopita tulisikia taarifa za aliyekuwa mkurugenzi wa wanachama Hashim Mbaga kuweza kutimuliwa kazi kwanza. Alitimuliwa kazi mapema zaidi, lakini baadaye kwenye zaidi ya wiki moja ama mbili zilizopita ndo tukashuhudia naye akiweza kufunguliwa mashtaka ya hujuma ambazo alikuwa anazifanya dhidi ya klabu ya soka ya Simba. Lakini pia tukashuhudia message ama zile chit chat kupitia mtandao wa WhatsApp ambao alikuwa na chat pamoja na CEO ambaye ni CEO wa zamani wa Simba, yani Senzo Mazingisa, na kuonesha jinsi gani ambavyo walikuwa wana mpango wa kuihujumu klabu ya soka ya Simba katika michezo miwili. Mchezo wa kwanza ulikuwa dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao ulifanyika kule mkoani Rukwa na Simba walipoteza kwa bao 1-0. Lakini pia meseji zile zilionyesha jinsi gani ambavyo walikuwa wanawasiliana na jinsi gani ambavyo pengine wanapanga hujuma hizo na kuizungumzia timu ambayo ilikuwa inasafiri kutokea Dar es Salaam, na ilionekana Hashim Mbaga akimweleza kila kituo ambacho Simba itapitia ikiwemo hoteli ambayo itafikia, lakini pia plani ya mwalimu katika kufanya mazoezi na vitu vingine vidogo vidogo kama hivyo, na updates zile za wachezaji ambao watakosekana. Hizo ni message tu ambazo zilikuwa zinazurura kwenye mitandao ya kijamii ikisemekana kwamba ni message ambazo Hashim Mbaga alikuwa akichati na CEO wa zamani wa Simba ambaye sasa ni mshauri wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Huyu sio mwingine ni Senzo Mbatha Mazingisa. Kwa hiyo swala la Hashim likawa hivyo, akaweza kushikiliwa masaa kadhaa pale kituoni na ilisemekana pengine alilala siku moja ama mbili pale kituoni, lakini baadaye aliachiwa kwa dhamana kutokana na jinsi ambavyo masharti yalikuwepo na aliweza kuachiwa. Kwa hiyo hivi leo tena Novemba 11 tunasikia sasa Senzo ambaye ndiye alikuwa akiwasiliana na Hashim kwenye message hizo ambazo zilionekana kuvuja mitandaoni, naye anaitwa na kuhojiwa katika kituo cha polisi Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Lakini pia baada ya kukamilika kwa upelelezi na uchunguzi wa swala hili la hujuma, basi tutaweza kupata mrejesho kutoka katika idara ya kituo cha polisi ambao wao ndio wanalishughulikia swala hili na wao ndio wana jukumu la kutenda haki baina ya pande zote hizi mbili, na kisha tutakuja kulizungumza tena baada ya kupata taarifa kutoka polisi kwamba ni yupi ambaye amekutwa na hatia ama ni yupi ambaye amekutwa amemsingizia mtu ama ni tuhuma ambazo zilikuwa hazina ukweli na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa sasa bado tu hawa hawajawa washtakiwa bali wamekuwa washukiwa kutokana na jinsi ambavyo taarifa zinaweza kuendelea. Kwa hiyo bado haijathibitika kwamba Senzo na Hashim walihujumu klabu ya soka ya Simba, ndio maana jeshi la polisi limewaita na kuweza kuwahoji tu mpaka.
Hivi sasa ambapo tunaweza kuzungumza. Kwa hiyo ikithibitika hivyo, basi watatoa taarifa na kisha hatua stahiki zitaweza kuchukuliwa kutokana na sheria za nchi jinsi ambavyo zinasema, lakini pia sheria ambazo zinaendesha shughuli mbalimbali ambazo zinahusika na hujuma ambazo wameweza kuzifanya. Kwa hiyo ikithibitika hivyo wataweza kuachiwa, wataweza kuchukuliwa hatua hizo za kisheria, ama isipothibitika basi hayo mashtaka ambayo pengine yamefunguliwa yanaweza yakatupiliwa mbali na maisha ya kawaida kuendelea, lakini baadaye impact inaweza kuja tena kuwa kwa upande mwingine, wanaweza wakashtaki tena klabu ya soka ya Simba kama wataamua kufanya hivyo kwa kuchafuliwa na vitu vingine kama hivyo, inaweza ikatokea baadaye kwenye mambo mengine, lakini as so far kwa sasa tuendelee kusikilizia taarifa hizo, na pengine inaweza ikaweza kukomesha tabia mbalimbali ambazo pengine zinatokea kwenye soka za kufanyiana hujuma na hatimaye kuweza kupoteza michezo mbalimbali kwenye ligi kuu ama michezo mingine. Tuliwahi kusikia kipindi cha nyuma swala la hujuma likichukua nafasi. Tulisikia aliyekuwa goalkeeper wa zamani wa Yanga Ramadhan Kabwili aliwahi kulizungumzia swala hilo, lakini pia swala lile la kudaiwa kutaka kuhongwa IST na viongozi ambao waliwataja kuwa ni viongozi wa Simba, japo swala lile halikuchukuliwa hatua pamoja na shirikisho na vitu vingine kama hivyo, na likaweza kwenda chini chini mpaka likamalizika. Kwa hiyo swala hili kwenda kwenye vyombo vya dola linaonyesha pengine haki inatakiwa kutendeka, na ni swala ambalo halitakiwi limalizike chini chini tu, na lina swala ambalo linatakiwa lichukuliwe hatua na pengine liweze kukomeshwa na kabumbu ichezwe uwanjani na mambo ya nje ya uwanja tuachie wahusika ambao wanahusika na klabu yao, lakini tuweze kukomesha swala la hujuma. Lakini pia kama sio kweli inaweza ikaleta matatizo, kwani itaonekana ni walijaribu kutafuta visingizio kwa kupoteza michezo miwili mfululizo, wakaona pengine njia pekee ya kuwaaminisha mashabiki kwamba hawakupoteza michezo miwili hivi hivi ni kwamba walihujumiwa, na taarifa hizi zikaanza kutoka ndani ya Simba. Lakini pia inawezekana ikawa ni namna hiyo kucheza na mindset za mashabiki ambao kwa sasa mashabiki wengi wa Simba wanaamini walipoteza michezo miwili dhidi ya Tanzania Prisons na dhidi ya Ruvu Shooting kwa sababu ya hujuma ambazo ziliweza kufanywa. Kwa hiyo endapo jeshi la polisi watathibitisha kwamba ilikuwa sio hujuma, basi pengine na viongozi wa klabu ya soka ya Simba wataonelea jinsi gani ambavyo wanaweza kuwaadhibu kutokana na sheria za nchi zinavyosema kwa tuhuma ambazo sio za ukweli na kuweza kupelekea kupotosha jamii kutokana na mambo ambayo wameweza kuyasema. Hayo yote yako mikononi mwa jeshi la polisi. Sisi hatuwezi kutia jambo ama kuzungumzia lolote kwenye mambo haya ambayo yanahusu sheria zaidi. Wewe nahitaji unipe comment yako. Ulitizama michezo miwili ambayo Simba aliweza kupoteza, unahisi ni hujuma hizi ambazo zinazungumzwa na zimefanya Hashim Mbaga pamoja na Senzo kuweza kuhojiwa katika kituo cha polisi Oyster Bay, ama unahisi ni mambo ya mpira tu ambayo yaliweza kutokea na Simba kuweza kupoteza michezo miwili mfululizo ya ligi kuu soka Tanzania bara? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.